Yangu, kabla sijakufahamu, mwanzo tumefahamiana, nilikuwa naona una macho yote mawili, unaona vizuri, lakini tangu tukutane tena naona upande mmoja kuna hitilafu ama imekaaje? Hem, tujuze.
Kiuhalisia kwa yani of course kwa wanaonifahamu, wanaonifuatilia, sema unifahamu kidogo sio sawa. Wanaonifuatilia kwa niliwahi kuongelea, of course kuna changamoto nilipata. Nadhani nikipata muda nitaielezea kwa undani zaidi ilikuwaje kwaje, kwa sababu wengi wanatamani kujua ulipata ajali au ulifanyaje. Sasa nikiongea inanigusa, yani inaniumiza ile machungu. Sasa kuongea tena inakuwa sio vizuri, lakini pia si mbaya nimeanza kupona, lakini mashabiki zangu especially wa Zanzibar wamenipokea kwa ukubwa sana kiasi kwamba sasa naona kama imekuwa style.
Wewe mzee, Zanzibar una jambo lako.
Wewe mwenyewe unaelewa Zanzibar.
Kwa nini Zanzibar?
Zanzibar ni kama unajua mimi napenda ku travel, napenda bahari. Hata ndugu yangu Chibisoni nadhani anaelewa. Napenda sana sea view, yani ile muonekano wa ocean nini. Lakini pia napenda culture yao. Yani unajua kule ukiwa unapenda photography utanielewa kwa nini napenda Zanzibar. Yani kuna mazingira fulani hivi culture, yani wanajua ku maintain. Alafu pia watoto wa Kizanzibari yani wameshika dini nini, yani nawakubali sana.
Watoto wa Kizanzibari wameshika dini.
Ya, wameshika dini, maadili. Hata